Ngoja niachilie ushuhuda. Nilipita hapa mwaka juzi, nikaenda kumzika mama yangu mzazi, nikamaliza nikarudi zangu Mbeya. Siku moja nikiwa nimelala, mama yangu akatokea, akaja akaniambia, ninakushukuru sana kwa kunitunza. Alafu akaondoka. Sijawahi msikia tena. Nikatazama, nilimtunza nini? Mbona na mimi nilikuwa sina kile kidogo ndicho nilichomgawia? Lakini kwa nini mama yangu akarudi kuja kunishukuru? Bwana Yesu asifiwe. Nikasikia sauti kabisa inaniambia, asante kwa kunitunza. Hebu nikuulize, unategemea Mungu hapo alifanya nini? Kama mwanadamu ameona na Mungu ameona. Sadaka ni kitu cha kukuondoa kwa eneo hili uliloko na kwenda eneo lingine. Na nimesema sadaka sio lazima ziwe fedha au yawe magari au viwe vitu vya aina gani. Hata mwili wako kutoa kuwa dhabihu iliyo hai mbele za Mungu yatosha mbele za Mungu. Ni sadaka moja nzuri. Ukatoa uhai wako, ukaacha kula, ukaacha kunywa, ukaniombea, nikaondoka mahali nilipokuwa ninapita, Mungu akanitetea, basi umefanya sadaka nzuri. Haleluya. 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 Tumenyamaza kimya, maana hapo tunagusa maisha ya watu. Maisha ya watu, mtu anapoguswa kwenye maisha yake anaona hataki tena. Ikifika wakati wa kutoa, wakati wa kujenga kanisa, kama kazi iliyoko hapa ya ujenzi wa kanisa, watu wengi huwa wanakimbia makanisani. Mchungaji asipokaa vizuri na Mungu wake, anaweza akajikuta amebaki peke yake. Hakuna tena mtu anayemgusa, hakuna tena anayemsogelea, wala hakuna mtu anayetaka maombi kwake, kwa sababu kuna kazi ya ujenzi. Acha tu niseme, kama unataka kupona upone. Nikuja hapa wakati fulani, sikumbuke, nikakuta mchungaji wa mahali hapa, baba yangu askofu, anahaha ni jinsi gani atapata material. Nikamuuliza, baba, mbona una kanisa kubwa? Akaniambia, mama, hata sasa wale niliokuwa nawaangalia naona wameondoka, sasa namwangalia Mungu peke yake. Niliobaki nao wanaobebana na mimi ni hao wachache unaowaona. Wanakimbia kwa sababu wanagusa maisha yao ya kimwili. Akitoa atakula nini? Akifanya kazi ya ujenzi atafanya nini? Atakula nini? Atavaa nini? Atakwendaje saluni? Wale mnaoenda saluni naombeni mnisamehe. Lakini anaacha kumtolea Mungu, anakwenda saluni, anasema sina fedha. Na saluni zenyewe zinachukua fedha ambayo ni zaidi, sijui nisemeje. Wakina mama wanajua gharama ya saluni. Bwana Yesu asifiwe. Sadaka ni kitu ambacho kinamtolea Mungu, kinamfurahisha Mungu. Ninapomsoma Ibrahimu baba yetu wa imani, yeye alitoa sadaka ambayo sijui kama mimi na wewe tunaweza tukaitoa. Una mtoto wako mmoja tu, halafu umemuomba Mungu kwa miaka nenda rudi, umemuomba Mungu kwa machozi, halafu kesho Mungu akakupa yule mtoto, na alipokupa mtoto yule tena anakurudia, anakuambia, Ibrahimu, naomba ukanitolee huyo mtoto wako sadaka ya kuteketezwa. Ibrahimu akaondoka, hakutazama kwamba ni mtoto wake wa pekee. Sijui alichowaza kwenye moyo wake, lakini ninachokijua kumshirikisha mke wake Sara. Angemshirikisha mke wake, mke wake angegombana naye vibaya mno, ingekuwa vita. Akaondoka kimya kimya na mtoto wake, akaondoka kwenda kumtoa sadaka. Lakini Mungu akauangalia ule moyo wa Ibrahimu, akaona moyo wa Ibrahimu hakika ni moyo ambao umeshakubali kumtumikia Mungu. Alipofika akajenga madhabahu, lakini njiani kulikuwa na maswali kutoka kwa Isaka. Akamwambia, baba, kuni tunazo, kila kitu tunacho, hata kisu, Lakini yuko wapi huyo mwanakondoo anakwenda kutolewa sadaka? Ibrahimu akapata hekima, akamwambia, wewe twende tu, Mungu atajitwalia huko. Imani ya Ibrahimu inanijenga, kwa sababu imani ya Ibrahimu inaanza kutazama kule mwisho, haitazami huku mwanzo. Akamwambia Mungu atajitolea sadaka ya kuteketezwa kule mlimani, wakati anajua kabisa kwamba anakwenda kumtoa mwanaye kuwa sadaka ya kuteketezwa kama Mungu alivyomwamuru. Alipofika kule, tunaona alijenga madhabahu, akamchukua mwanaye Isaka akamfunga. Alipomaliza kumfunga akamlaza pale kwenye madhabahu, akachukua kisu akainua mkono namna hii, anataka kutoa sadaka. Ndipo sauti ikatokea ndani yake ikamwambia Ibrahimu, Ibrahimu, usimuue mwanao, usimtoe sadaka kuteketezwa. Tazama nyuma yako kuna mwanakondoo amenaswa pembe hapo kwenye kichaka. Ibrahimu alijua siri ya kumtolea Mungu. Ibrahimu alijua ni jinsi gani akitoa anakwenda kufanikiwa. Lakini anamtazama Isaka kwa jicho jingine. Anamtazamaje baba yake? Maana ingekuwa ni wewe na mimi, ungemwambia baba, usifikiri mimi nakutazama na macho mazuri. Kwa kitu nilichokuwa nataka kunifanyia, isingekuwa Mungu, mimi nisingekuwa hai leo. Sikutazami na macho mazuri baba. Na pia hapo Biblia imenyamaza. Haisemi kwamba Isaka moyo wake ulikuwa vipi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ibrahimu yeye alichokuwa anataka ni kuugusa moyo wa Mungu kwa kwenda kumtolea mwanaye Isaka sadaka ya kuteketezwa. Hakuangalia kwamba nitabaki bila mtoto. Hali kadhalika unapotoa sadaka, au mimi na wewe tunapotoa sadaka, hatutakiwi tuangalie ni kitu gani kinachobaki. Tunatakiwa tuangalie sadaka gani tunampelekea Mungu. Inampendeza Mungu kwa kiwango gani? Inamuinuaje, inaugusaje moyo wa Mungu? Inamuinuaje Mungu? Sadaka hii nakwenda kumtolea Mungu itakuwa na mafanikio kwangu katika maisha yangu na katika maisha yangu ya kiroho? La, hapana, acha. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kundi jingine kwenye makanisa, anasema mimi sina sadaka leo, siwezi kwenda kanisani. Na mimi pia nilipita hapo, nikiwa sina sadaka kanisani siendi. Sijui kama hapa wapo watu aina hiyo. Nilipokuwa sina sadaka niliacha kwenda kwa sababu sina sadaka, lakini nilianza kusema sadaka, moyo wako watosha kuwa sadaka tosha kwa Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa una sadaka njoo, ukiwa una sadaka njoo, mletee Mungu moyo wako kuwa sadaka au dhabihu iliyo hai mbele za Mungu. Maana Mungu yeye anakutazama, anajua moyo wako uko vipi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sadaka ziko za aina nyingi. Ziko za aina nyingi. Haijalishi utatoa hapa, utatoa pale, utatoa pale, haijalishi. Yeye Mungu anaangalia ni jinsi gani ambavyo umetoa. Lakini tumesikia habari ya sadaka, jinsi ambavyo zinavyogusa moyo wa Mungu, zinavyofurahisha moyo wa Mungu, na baadaye wewe unakwenda kuwa ni mtu wa aina gani katika maisha yako. Haleluya. Basi tusimame kwa kumwamini Mungu kwamba tunapotoa sadaka, sadaka zetu zinakwenda kugusa moyo wa Mungu. Mungu anaweza. Kila wakati Mungu ni mwaminifu, Mungu ni mzuri. Ni kweli utaona somo hili yamkini wewe halijakugusa, lakini lina mtu ambaye limesema naye. Yupo mtu ambaye Mungu amesema naye mahali hapa asubuhi ya leo. Yamkini alikuwa anapata shida katika kutoa. Yamkini alikuwa hawezi kutoa sadaka kwa sababu hajui sadaka zake akitoa zinakubalika. Yupo mtu ambaye Mungu amenena naye asubuhi ya leo.